Nilimwambia daktari, daktari ndo tunakufa hivi.
Mapacha walioungana Maria na Consolata wafariki waleta simanzi kote nchini. Chama cha soka Arusha chaitathmini fainali ya Azam Sports Federation Cup. Mganga mkuu mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Iringa Dr. Museleta Nyakiloto amesema mapacha walioungana marehemu Maria na Consolata Mwakikuti walikuwa wakisumbuliwa na tatizo la mfumo wa upumuaji kwa muda mrefu ambapo walifariki dunia jana usiku. Tayari mipango ya mazishi ya mapacha hao inaendelea ambapo wanatarajiwa kuzikwa hivi karibuni katika makaburi ya kanisa Katoliki yaliyopo Tosamaganga wilayani Iringa vijijini. Zuhura Zuheri ana taarifa zaidi kutoka Iringa.
Hapa ni katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya rufaa ya Iringa. Ni sehemu ambayo Maria na Consolata walikuwa wakipatiwa matibabu kwa uangalizi wa karibu. Lakini safari yao duniani imefikia tamati mahali hapa majira ya saa 2 usiku wa Jumamosi.
Kati ya saa 2:30 na saa 3 wakawa wamefariki. Na alianza Maria, baadaye Konso naye akawa amefariki. Na nafikiri walipishana kama dakika 10 au 15 hivi. Labda niseme tu kwamba hawa Konso, of course wote wawili walikuwa wanajua na walishapata ushauri, na actually hali kama ile imekuwa ikiwatokea mara kwa mara. Kwa hiyo Konso mara nyingi alikuwa anafahamu kwamba akiona kuna mambo fulani yanatokea, alikuwa anafahamu kwamba tunakwenda sio kuzuri. Na ilimchukua na kutokana na taarifa ya daktari Okwane, na anamtibu ni kweli alisema. Alimwambia daktari baada ya kumwona mwenzake hali yake sio nzuri sana. Alimwambia daktari, daktari ndo tunakufa hivi. Sasa Muhimbili nafikiri kuna matatizo mengine zaidi ambayo yaligundulika, hususan kwenye njia ya hewa. Na hayo ndio wamekuwa nayo kwa muda mrefu, hayo matatizo ya njia ya hewa.
Tayari mipango ya mazishi imeanza chini ya serikali ya mkoa wa Iringa kwa kushirikiana na walezi wa mapacha hao, ambapo mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela amewaomba ndugu wa mapacha hao kujitokeza kushiriki mazishi ya mabinti hao.
Kwa bahati mbaya jana masista walikuwepo pale wakati wanafariki, lakini sista mkuu ambaye ni Sister Jane alikuwa yuko Dar es Salaam, yuko njiani anakuja ili tuweze kupanga mazishi vizuri zaidi. Lakini utaratibu utakuwa lazima tutakuwa na heshima za mwisho. Tunataka tuwaombe wenzetu wa Chuo Kikuu cha RUCU kutumia kama uwanja wao kama ikiwezekana kesho, na baada ya hapo masista wametoa pendekezo kwamba mabinti hao wazikwe Tosamaganga kwenye makaburi ya kanisa kule Tosamaganga. Watoto hao walipozaliwa walizaliwa wakiwa wameungana. Walipofika umri wa kutambua, kulikuwa na jaribio la kutaka kuwatenganisha. Wao wenyewe wakakataa. Wakasema sisi tumeshazoea, tunataka tuishi hivi. Na ndio jambo ambalo mimi nimejifunza kwamba waliamua waishi kama Mungu alivyowaleta duniani.
Tumeweza kufika katika chuo kikuu cha RUCU ambako walikuwa wanasoma Maria na Consolata. Kubwa zaidi ni kuweza kuzungumza na wanafunzi ambao walikuwa wakisoma na mapacha hawa.
Kwa kweli tumepokea kifo chao kwa majonzi na masikitiko makubwa sana, kwani wametuachia pengo kubwa, wametuachia simanzi ambaye hatuwezi kujua tutaitoa vipi. Na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia hii ya vyuo vikuu, na watambua ni waamini wangu, na nilikuwa nasali nao pamoja kanisani kwa maana ya RC wa Katoliki.
Utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika
Pamoja na kuwaombea pumziko jema marehemu hao, Rais Dr. Magufuli sambamba na ujumbe wake wa rambirambi ametoa shilingi milioni 5.
Hiki ni chumba cha wagonjwa mahututi na hiki ndicho kitanda ambacho wamelala hadi siku yao ya mwisho Maria na Consolata. Tuwaombee mabinti hawa ambao walikuwa na ndoto za kwenda mbali zaidi, wapumzike kwa amani. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.
Ufuatao ni wasifu mfupi wa marehemu Maria na Consolata Mwakikuti ukisomwa na Raymond Nyamwihula.
Utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Hawa ni mapacha Maria na Consolata, ikiwa ni miezi miwili iliyopita enzi za uhai wao. Safari ya maisha yao inaanzia mwaka 1996 walipozaliwa huko wilayani Makete mkoani Njombe. Kuzaliwa kwao kunatajwa kuwa kuligubikwa na kificho kwa muda mrefu kwenye familia yao kutokana na imani potofu juu ya ulemavu. Kufahamika kwao kwa umma kulikuja walipofikisha umri wa kuandikishwa shule kati ya mwaka 2002 na 2003, ambapo safari yao ya kielimu walianzia katika shule ya msingi Ikonda. Kwa muda mrefu Maria na Consolata wamekuwa wakiishi na walezi baada ya wazazi wao kufariki wakiwa wadogo, ambapo jukumu hilo la malezi limekuwa chini ya masista wa Kanisa Katoliki wa shirika la Maria Consolata. Mwaka 2010 mapacha hao walifaulu shule ya msingi na kujiunga na elimu ya sekondari katika shule ya Maria Consolata iliyopo wilayani Kilolo mkoani Iringa. Walijiunga na sekondari ya Udzungwa wilayani Kilolo na kuhitimu kidato cha sita, ambapo katika matokeo yaliyotangazwa Julai 2017 wote walifaulu kwa kupata daraja la pili. Baadaye walijiunga na chuo kikuu cha Kanisa Katoliki cha Ruaha Ruku walipokuwa wakisomea ualimu mpaka walipokutwa na mauti wakiwa mwaka wa kwanza. Mapacha hao walikuwa na shauku kubwa ya kuwa walimu kitaaluma ili kuwasaidia wenzao hasa wenye mahitaji maalum. Lakini walikuwa na shauku nyingine pia baada ya kuhitimu masomo yao ya chuo, nayo ni maisha ya ndoa, wakiwa wameridhia kuolewa na mtu ambaye walishamwonyesha hisia zao. Wakihojiwa na gazeti la Mwananchi mwaka jana, walisema wanatamani kuolewa na mwanaume mcha Mungu, wakisema tayari wamempenda kijana mmoja baada ya kugundua wote wana hisia moja juu yake. Mwaka jana walianza kuugua na kulazwa hospitali ya mkoa wa Iringa kabla ya kuhamishiwa jijini Dar es Salaam kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKIC katika hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa takriban miezi miwili walikuwa Muhimbili wakifanyiwa uchunguzi wa afya ukiwemo wa moyo kabla ya kuruhusiwa na kurejeshwa tena Iringa mwezi uliopita. Taarifa mbalimbali za kisayansi zinaonyesha kuwa mapacha wanaoungana wanafanana kijinsia, ambapo kwa takriban 70% ya mapacha wanaoungana ni wa jinsia ya kike. Hospitali ya watoto ya mjini Washington nchini Marekani ya Seattle inasema 40% ya mapacha wanaozaliwa wameungana na ni walioungana kifuani kama Maria na Consolata, na kwa takriban 75% ya mapacha wa aina hiyo huwa mara nyingi wanashirikiana moyo. Wengi wao wamekuwa wakifanyiwa upasuaji wa kutenganishwa ndani ya mwaka mmoja ama miwili baada ya kuzaliwa, ambapo baadhi yao wamefanikiwa kuishi muda mrefu huku wengine wakifariki dunia muda mfupi baada ya upasuaji. Raymond Nyamwihula, Azam News.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
Maisha na kifo cha mapacha Maria na Consolata Mwakikuti kumewagusa wengi, kama ambavyo tumezungumza na baadhi ya wakazi wa mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza na Arusha.
Walikuwa na malengo mazuri sana kwenye elimu na baadaye. Kwa kama Mtanzania na ni kijana wa Kitanzania ambaye napenda maendeleo ya taifa hili na vijana wenzangu, imenigusa sana na nimesikia uchungu sana kuondokewa na vijana ambao walikuwa na ndoto kubwa sana kwenye taaluma na maisha yao.
Mimi kwangu binafsi nimelipokea tukio hili au taarifa hii kwa masikitiko makubwa, ukilinganisha wale ni wanafunzi wenzangu wa elimu ya juu, alafu pia ni watu ambao walikuwa wanania na walionyesha uwezo mkubwa katika masomo bila kujali ulemavu wao, na pia wamekuwa chachu kwa wanafunzi wenzao kuonyesha kwamba kama sisi tuna ulemavu tumeweza, vipi wale ambao hawana ulemavu wanakaa mtaani kuombaomba.
Kwa kweli umenigusa sana huu msiba wao. Ni mfano hai ambao vijana tunatakiwa tuige kutoka kwao, kutokana na jinsi walivyokuwa walemavu, lakini walikuwa wamejitahidi sana kusoma ili waweze kutimiza ndoto zao.
Roho zilituuma sana. Kwa hiyo tunawaombea tu kama ni Pole sana kwa wazazi wa Consolata na Maria.
Wao pia ni mapacha kama sisi, lakini ndio hivyo tu imetokea. Mungu aliwapumzisha.
Nilisikitika sana ukizingatia na mimi nina mapacha nyumbani na watoto wale walikuwa na malengo mazuri, walikuwa shule na walikuwa nafasi nzuri sana katika masomo yao. Lakini kwa sababu ni kusudi la Mungu, basi hakuna anayeweza kulibadilisha.
Nahisi ndoto zao zingekamilika, wangeweza kusaidia hata kizazi kijacho, ambapo ingekuwa ni fundisho hata kwa watoto wengine, kwa sababu walikuwa ni mapacha, wamepambana mpaka wamefikia kwenye hatua nzuri. Ndio hivyo tena, mauti imewakuta, kwa kweli inasikitisha sana.
Kwa huu msiba tulioupata kwa kweli tumeumia kama jamii na tumesikitika sana, kwa tuka tuone ndoto zao na wenyewe zinatimia, lakini kutokana na Mungu kawapenda zaidi, basi hatuna la kusema sana, lakini tumeumia kama jamii, kama kitu cha kawaida, lakini Mungu tunaomba awaweke pale pema peponi.
Na sasa moja kwa moja tunajiunga na Kakuru Msimu ambaye yuko huko Iringa katika akifuatilia taarifa za mazishi ya mapacha Maria na Consolata. Kakuru, kulikuwa kuna kikao kinaendelea kuhusu lini mazishi yatafanyika. Mpaka sasa hali ikoje?
Naam, asante sana Rehema Salimu. Nimeweza kufuatilia katika hizi habari za kifo cha mapacha hawa. Nimezungumza na mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela. Yeye binafsi amesema kwamba kwa sasa bado sababu za kuwekwa wazi lini watazikwa bado hazijafahamika, ila wanasubiria mlezi mkuu wa hao mapacha Sister Jenny atakapokuwa amerejea kutoka Dar es Salaam, safari yake ambayo anaingia jioni hii hapa Iringa, na atakapopinda atakapokuwa amefika, kutakuwa na kikao basi kati ya serikali na familia pamoja na hao walezi, wazungumze ni lini mazishi yatafanyika na wapi. Lakini taarifa za awali kwamba inawezekana wakazika pale Tosamaganga ama ikawa Jumanne au Jumatano, ila yote kwa yote itajulikana hapo kesho, kwa mujibu wa mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela.
Kakuru, mkuu wa wilaya hapo awali alikuwa anaomba ndugu wajitokeze, ndugu au familia wajitokeze. Mpaka sasa kuna mtu yote ambaye ameshajitokeza?
Ni kweli nimeongea naye jioni hii kuhusu hilo swala, na yeye amesema kwamba kwa sasa hajapata taarifa yoyote rasmi ya hao ndugu, lakini yote tisa amesema kwamba kesho asubuhi mara baada ya kuwa kikao cha familia na hao walezi itajulikana, naye mwenyewe atatoa taarifa ya serikali kama ndugu amepatikana ama la, na kama hawajapatikana basi serikali pamoja na wale walezi watachukua maamuzi ambayo ilikuwa ni kuwapumzisha. Lakini kubwa yote amesema kwamba tuwe na subira, kesho atakuwa na majibu kamili mara baada ya kikao chao cha familia, walezi na serikali.
Na kwa sasa hali ikoje katika mji wa Iringa baada ya kupokea taarifa za kifo cha mapacha hawa?
Kama inavyo kweli, kama tuseme tu uhalisia, kifo tangu ilivyotokea jana mpaka leo kimekuwa si Tanzania tu, kila mahali kumekuwa na mguso wa aina yake. Kila mahali unapopita, kila unapokuta watu wanazungumza, wamekaa wawili watatu, ni habari za kifo cha mapacha hawa. Kila mmoja kwa jinsi anavyowafahamu, mwingine hawafahamu, anavyosikia kwa wenzake wanazungumza, na yeye anataka kuwa tayari kukaa kwenye TV kusikiliza nini kinachoendelea. Kwa wastani kila mahali wanazungumzia habari za kifo cha mapacha hawa, na kila mmoja kwa jinsi alivyokuwa akiwafahamu ama alivyokuwa akiwasikia. La kubwa zaidi wanatarajia kuona kwamba nini kitakachotokea, kila mtu anakuwa na hamu. Kwa hiyo nadhani yote tisa tusubirie, tutapata majibu. Na hawa wananchi hapa Iringa pia nao wamekuwa na hamasa ya kufuatilia vyombo vya habari kujua nini kinachojiri kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Shukran sana Kakuru Msimu. Ni mwenzetu Kakuru Msimu akiwa huko Iringa akifuatilia taarifa za mazishi ya mapacha Maria na Consolata Mwakikuti.
Asante sana.
Mungu azilaze roho za marehemu hawa mahala pema peponi, amen. Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imetangaza kusitisha mpango wake wa kutoa mikopo kwa wanafunzi wanaosoma stashahada diploma kuanzia mwaka wa masomo 2018 na 19 kama walivyokuwa wametangaza hapo awali. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi mtendaji wa bodi hiyo Abdulrazak Badru alipozungumza na Azam News jijini Dar es Salaam na kusisitiza kuwa fedha zilizotengwa kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi hao zaidi ya bilioni 400 sasa zitaelekezwa kwenye wanafunzi ambao mkopo wa shahada, na hili ni kutokana na kuwepo kwa mahitaji makubwa kwa wanaomba mikopo ngazi ya shahada.
Tumesitisha au tunasitisha mpango wa kutoa mikopo kwa wanafunzi wa diploma. Mwezi uliopita tarehe 10 tulisema kwamba utaratibu wa kutoa mikopo kwa wanafunzi wa stashahada au diploma pamoja na mwongozo ungetangazwa baadaye au ungetolewa baadaye.
Lakini kwa sasa ni kwamba kiasi chote cha budget kilichotengwa cha bilioni 427 kwa mwaka huu sasa kitaelekezwa kwa ajili ya wanafunzi wenye mikopo wanaoendelea na masomo na wanafunzi waombaji wapya watakaoanza mwaka wa kwanza ambao safari hii watakuwa 40,000. Na hii ni kuhakikisha kwamba mikopo hii inatolewa kwa wanafunzi wanaosomea kozi za shahada tu ambao ndio walengwa wakubwa. Na hii ni kwa sababu mahitaji ya wanafunzi wa shahada bado ni makubwa sana.
Ni Abdurazak Badru huyu, mkurugenzi wa bodi ya mikopo. Unaendelea kuangalia Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Azam TV kupitia chaneli ya sinema zetu imepata tuzo ya heshima ikiwa ni sehemu ya wadau wa filamu waliotunukiwa tuzo hizo kutokana na mchango wao muhimu wa kuunga mkono tasnia ya filamu. Tuzo hizo zimetolewa wakati wa hafla ya uzinduzi wa bodi ya ushauri wa bodi ya filamu nchini, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe. Katika hafla hiyo, Waziri Mwakyembe amesema kuanzia mwaka huu msanii yoyote wa filamu nchini atakayeingia mkataba kiholela na baadaye kunyimwa stahiki zake awe tayari na kushughulikia tatizo linaloweza kumkabili ndani ya mkataba huo yeye mwenyewe, kwa kuwa serikali haitojihusisha na msanii yoyote asiyezingatia utaratibu wa kuiarifu bodi ya filamu nchini. Sheila Mkumba anakuja na maelezo zaidi.
Waziri Mwakyembe amezindua bodi hiyo yenye wajumbe 8 ambayo itadumu kuanzia mwaka huu hadi mwaka 2021 baada ya bodi ya kwanza kumaliza muda wake, na ndipo akabainisha maeneo ambayo bodi hiyo inabidi ifanyie kazi ili kutatua changamoto za wasanii, lakini kubwa aliloguswa nalo ni swala la mikataba.
Kuanzia mwaka huu, mtu yoyote ambaye ameingia mkenge kwenye mkataba mwaka huu amejitakia mwenyewe. Maana tumeshachoka, tumesema jamani, kama unataka kuingia mkataba nenda bodi, kuna mikataba standard pale. Ukiona huamini au lipigie simu nikusaidie, usichezewe. Sasa Tanzania hii kila mtu tu ah, hapana, hii nikianza kuzunguka huku hii inaweza kuikosa 600,000. We 600,000 leo naiona ni nyingi, lakini hiyo 600,000 mwenzako amechukua milioni 10.
Viongozi waliomaliza muda wao katika kuitumikia bodi hiyo na wapya wakapata nafasi ya kutoa neno.
Lakini katika kipindi hicho ambacho bodi inayomaliza muda wake ilikuwepo, imeweza kupigania tukaweza kufikisha hapo tulipoweza kufikisha mapendekezo ya sera ya filamu ambayo naamini yalifika mezani kwako.
Sisi tunapoingia katika awamu hii ya uendeshaji wa hii bodi, tunatambua mchango mkubwa ambao bodi iliyopita kushirikiana na wizara umeifanya kuhakikisha kwamba wasanii ambao haki zao zimeporwa wanashughulikiwa.
Uzinduzi wa bodi hiyo uliambatana na utolewaji wa tuzo za heshima kwa wadau wa filamu wanaounga mkono tasnia hiyo hapa nchini, ikiwemo Azam TV kupitia chaneli yake ya Sinema Zetu.
Kwetu sisi kama Azam, hii ni heshima kubwa sana ambayo tunaweza kusema Baraza la Filamu Tanzania wametupa, na hasa makusudi, dhima na dhamira yetu ni kuhakikisha katika mwaka unaokuja tutakuwa na tuzo kubwa zaidi za sinema zetu. Maana namna pekee ya kuwaenzi wasanii wa filamu Tanzania ni kuandaa tuzo ambazo zina uwanda mpana, lakini pia zinazingatia haki na zinazingatia misingi na zinakuwa na ubora ambao unakidhi haja ya sanaa Tanzania.
Kwa hiyo tunaamini kwamba bodi hii itakaa na kufikiri na kuona jinsi gani tunaweza sasa kumsaidia mwanatasnia badala ya kumlimbikizia tozo nyingi tukampunguzia hizo tozo.
Bodi hii iliundwa kwa lengo la kushughulikia masuala yote ya filamu, ikiwemo kutatua changamoto zinazoikabili tasnia ya filamu nchini. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Tuna sasa moja kwa moja tunajiunga na Fatma Abdalla Chikawe kwa ajili ya Mshike Mshike Weekend.
Naam, shukran sana Rehema Salim. Na tuanzie na yale ambayo tuko nayo katika Mshike Mshike Viwanjani, ambapo viongozi na mashabiki wa soka mkoani Arusha wameelezea fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports baina ya Mtibwa Sugar na Singida United kama mchezo ambao utaendelea kukumbukwa na familia wapenda soka nchini, huku ikitoa ishara ya namna wakazi wa jiji hili walivyo na shauku ya kushuhudia mtanange ya soka. Mwanamichezo wetu Ramadhani Mvungi amefanya mahojiano na viongozi pamoja na mashabiki huko Arusha.
Ya kuendelea. Wenyeji wanatuambia kwamba takriban mashabiki 11,500 wanaweza kuingia katika uwanja huu, lakini katika fainali waliingia mashabiki wanaofikia 12,000 kwa maana ya tiketi ambazo zimeuzwa. Wengi wanaitazama kama fainali itakayoendelea kukumbukwa katika familia ya wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania. Lakini hasa ni kwa nini hasa iwe fainali ya kuendelea kukumbukwa? Ni kitu gani ambacho Azam Federation Cup 2018 imekiacha hapa jijini Arusha?
Kwa kweli umati ule uliojitokeza umetuonyesha ni nini wananchi wa mkoa wa Arusha wanahitaji. Kipo kitu ambacho ndani ya mioyo yao wanakihitaji, kwamba wanahitaji timu iliyoko katika ligi kuu. Ipo haja sasa ya kufanya kila jitihada ili kutimiza kiu ya wananchi waliojitokeza jana katika fainali yetu ya Azam Federation Cup.
Kwa kweli fainali ya jana ilikuwa ni nzuri na tulifurahia, japo kwa kweli mwamko wa watu jana ulikuwa ni mkubwa na mashabiki ni wengi. Japo kama mimi sikupata hata nafasi ya kuingia ndani, nilikaa kwa nje, lakini inatia hanani kidogo, yani washabiki ni wengi, sema hatupati timu za mara kwa mara zinazokuja kufanyia soka hapa Arusha kama ilivyokuwa jana, japo na mashabiki ni wengi sana tuliopo hapa Arusha.
Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Namna wanadada wawili wenye uhasama wa muda mrefu kesho wanakutana katika raundi ya 4 ya michuano ya tennis ya French Open. Serena Williams pamoja na Maria Sharapova ambao wenyewe wanaonekana kuchukiana kwa muda mrefu, lakini rasmi wanakutana katika raundi ya 4 ya michezo hiyo ya French Open. Na kwa nukta hiyo niseme asante katika mshike mshike viwanjani hii leo. Kwa wakati huu nirejeshe kwake Rehema Salim.
Shukran sana Fatma Chikawe, na huu ndo mwisho wa habari wikiendi, lakini kabla hatujakuacha tupate muhtasari wa habari.
Alimwambia daktari, daktari ndo tunakufa.
Mapacha walioungana Maria na Consolata wafariki waleta simanzi kote nchini. Na katika michezo, chama cha soka Arusha chaitathmini fainali ya Azam Sports Federation Cup. Basi kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea habari wikiendi, jina langu ni Rehema Salim nikisema asanteni, na hivi punde tutawaleteni mizani ya wiki.